Zile kanisa zinahudhuriwa na watu wa divai, alafu angalie kanisa hiyo lenu. Ni kama mnaweza kwenda kanisa ya nani ya divai. Hapa kuna kanisa la Masali na divai. Mumaienda. Haikuangi na kiti. Siku moja nilienda kanisa letu huko Khwisero, nilikuwa na Bishop Mwanga. Na tukatoa sadaka. Mimi nilitoa 50, Bishop Mwanga akatoa 100 na tukatoa namna hiyo. Then Churchill akakuja baadaye akauliza Bishop Mwangi, maana yeye ndiye alikuwa anajulikana, inawezekana mnataka change? I'm talking something iko kwa madhabahu, kwa hivyo si utani. Inawezekana mnataka, maana kwa hiyo kanisa hakujawahi anguka noti kwenye kikapu. Unaangukaga vitu ya kupiga kelele. Yesu asifiwe. Uzuri ni kwamba ninahubiri na gari yangu iko na mafuta, kwa hivyo sina maneno mabaya, niko na maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hello?
Na ikikosa tuko area.
Hey.
Vijana.
But I want you to be blessed. Nataka ubarikiwe. Hebu mwambie aliye karibu nawe, nataka ubarikiwe. Utoapo sadaka, Waisraeli wakaambiwa wasilete sadaka aliye kipofu, aliye na ulemavu. Defiled offering was an abomination to the church of Moses. Abomination ni kwamba ni kitu kisichokubalika, kilichochukizo.
Chukizo.
Hallelujah. Number 2, wakaambiwa wasilete kwenye madhabahu na kuleta madharau. Maana ukileta madhabahu haitakubali kukupokea. Sijui kama una habari ya kwamba madhabahu inaweza kupeana sadaka na ikukatae. Madhabahu inakupinga, inakwambia you are not blessed. You cannot receive anything. You are under a curse. You are not blessed. Na umetoa pesa zako na sisi tutazikula tu. You remember the book of Acts of Apostles chapter 5. Kuna mama mmoja anaitwa na mzee mmoja anaitwa Anania na Safira. Mnamwajua? Waliuza shamba kisha wakakaa chini wakakuwa werevu. Wakasema we don't need to be hapa. We shall be wise. Lakini mitume hawatajua. Wakagawa pesa na wakaenda kwa mitume, na maandiko yanasema ya kwamba walipofika kwa mitume, Bwana akawa ameghadhabika na akaangalia kitendo na lengo na nia ya mawazo yao, akasema mbona leo mmekuja kudanganya Roho wa Mungu? Kiwanja kilipokuwa ni chenu, si kilikuwa ni chenu? Maana wakati kiwanja kilikuwa ni chao, Mungu hakuwa na shida naye. Wakati ulikuwa na hizo pesa nyumbani na ukaamua ni zako, God did not have any issue with you. Are we together somebody? Are you getting what I'm saying? Wakati pesa hizo zilikuwa kwa bank, wakati ulikuwa na hizo pesa na ukawa ni zako kwenye kikapu chako, kwenye wallet yako, kwenye simu yako, hizo pesa Mungu hakuwa na shughuli naye, hana deni na wewe. Lakini wakati ulisema nitafanya hii, hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alisikia ukisema, he was there. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulitoka nyumbani na ukapapasa mfuko ukasema leo naenda kumtolea Mungu sadaka ya shilingi 200, ukafika barabarani ukakutana na mjomba, ukatoa ile 200 ukamnunulia soda, kisha baadaye ukampatia 50 apandie boda. God was still there watching. Maana nakumbuka ulisema utamletea mia ngapi?
200.
Wewe shughulikia mjomba na bodaboda zake, shughulikia yeye kwa pesa zako zingine, lakini kumbuka ulisema. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuleta madharau Madhabahuni. Biblia inasema utoapo dhabihu aliye kipofu, Bwana atakuwa na radhi na wewe, atakupendeza, utampendeza Bwana utoapo aliye kipofu katika madhabahu yake. Maana madhabahu ya Mungu yalistahili kupeanwa vitu vilivyo na heshima zilizokubalika na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nataka tuingilie madhabahu, amini dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana madhabahu ni matakatifu na wenye kuyatunza wanaitwa makuhani, na sisi tumeitwa taifa teule takatifu, taifa la ukuhani. Na kama sisi ni taifa la ukuhani, na dhabihu zote zililindwa na makuhani, na makuhani ndiye waliyetoa baraka na waliyeanzisha baraka kwa taifa la Israeli. Na Musa akaambiwa, enda waambie maneno haya wana wa Israeli ya kwamba hawa